Huu mradi tumeupokea tangu mwaka jana mwezi wa 11, lakini tunashukuru mradi umetufikia, mabomba yameungiwa hapa kwenda huku. Kwa hiyo huku chini kuna josho ambapo wameshajenga kituo cha kunyweshea mifugo, lakini mabomba yamezidi kwenda hivi. Lakini ombi kubwa sana kwa mbele yake kuna shule ya msingi Kambarage ambayo ni taasisi, mabomba ya kufika kule. Tulikuwa tunaomba na kitongoji kingine ambacho kiko kule hakijaguswa kabisa na mabomba haya. Kwa hiyo ombi letu sana tunaomba mabomba haya yatawanyike kwenye shuleni na kile kwenye kitongoji kile, napo wapate namna ya huduma ya kupata maji ya kutoka Ziwa Victoria.
Yafike shuleni.
Naibu Waziri kwa kututembelea. Mimi kwa jina naitwa Mramba Simba Nyamkinda, ni diwani wa kata hii ya Kitare kwa awamu ya 4 sasa. Shida ambayo tunayo kwenye kata hii ni maji. Ni shida kubwa sana. Yaani kama maji ya bomba basi tunaweza kusema yanapatikana katika kijiji hiki. Yaani hayajapatikana ila tunategemea yatapatikana katika kijiji hiki tu. Lakini ukitoka kwenye kijiji hiki, kijiji jirani kama kilomita 2 kutoka shule aliyoisema mwenyekiti wa kijiji, kuna sekondari ya kata ambayo inaitwa Esperanto Secondary School. Sekondari hii ina mabweni, ina wanafunzi wengi sana karibia 600, lakini hakuna huduma ya maji. Wanafunzi wanaolala bwenini kipindi ambacho sio cha mvua, unawakuta wanarandaranda kutafuta maji kwenye visima vya asili ambayo si vizuri. Mwanafunzi katoka Dar es Salaam, wengine wametoka Arusha na nini, inawezekana kwao kule hawajazoea kubeba beba maji, unawakuta na ndoo wanazurura mitaani kutafuta maji, si vizuri. Tulikuwa tunaomba sasa kwa heshima yako wewe kama mama ambaye anajua shida walionayo wanafunzi wa kike, utusaidie maji haya yafike sekondari.
Hasa madam maji yako Bunda, leo tunavyozungumza kwenye jimbo la Bunda vijijini, na wataalamu wanasema ile tenki tukilipanua vizuri na tukaweka mkaongeza mabomba makubwa yenye nchi kubwa, maana yake hapa tunamwaga maji na hapa tuna shida ya maji. Yaani chanzo cha mambo yote ya leo hata hapo tunapoenda ni hapa, kwamba utuambie utaalamu wako huo uliosoma Marekani na kurudi, kwamba tunapataje maji kwa dakika, kwa sababu maji tayari tunayo, tunayapataje kwa dakika? Hiyo ndio hoja ambayo imetuleta hapa. Sasa hawa Kitare hawa hawana maji, yani hawana mradi hata wa maji. Kwa sababu vijiji vingine vinagusa gusa, wao hawana. Sasa tukafikiri kwamba haya mabomba yakienda yakafika pale nani hapo tunapoenda sekondari, yakapasuka moja likaenda Bigegu na moja na vijiji viko jirani, maana yake hii kata yote itakuwa na maji ya wapi? Ya Ziwa Victoria. Wakati tunajiandaa kama ule mradi tunaandaa nao, tuandae nao, lakini hawa watakuwaje? Lakini kama tunaweza kubadili mradi ule wa vijiji 33, kwa sababu vijiji vitatu ni vya Bunda mjini ambapo ni easy kupata maji tayari, kwa sababu maji yako jirani yao. Vijiji 30 vya tarafa hii hapa ambapo tukisambaza maji kuingia hapa vyote vinapata wakati mmoja. Sasa tuamue, nyie ndio mtaenda wataalamu mkae muamue maji yako tayari kwenye vijiji tarafa hii. Hapa ndio tarafa ya Chamriho, maji hapo. Mnafanyaje yasambae au tunafanyaje tena tuendelee na ule mradi? Sasa wataalamu ndio tumewachia. Ndio maana tumewaleta hapa mjue kwamba tunapozungumza athari ya maji kwenye vijiji 30 vya tarafa ya Chamriho, tayari maji ya Ziwa Victoria yapo kwenye moja ya kijiji moja hapo.
Kwa kweli nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya maji. Haya maji ya Bugango Kiabakari maji ya siku nyingi sana, tangu 2012 tukahangaika, saa hizi yamefika hapa Bunda. Sasa tunaomba basi yasambae zaidi kwenda maeneo mengine ili wananchi waweze kupata maji. Sasa na hoja yetu ya leo hapa kuja hapa ili ieleweke vizuri ni kwamba tuna mradi mwingine mpya umeshaanza kufanyiwa usanifu. Je, tuendelee na ule mradi mpya au huu hapa tuongezee nguvu uweze kusambaza kwenye vijiji vingine 33, kwa sababu tayari chanzo kule tumeshakijenga ambayo inaleta maji hapa.
Hivi karibuni waliweza kufika hapa viongozi wakuu wa wizara, alikuja hapa naibu katibu mkuu Injinia Mwajuma, lakini alikuja mkurugenzi mkuu wa RUWASA. Wote tunaona tunapambana kuona kwamba nyinyi wanabunda muweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mradi huu mnaoongelea ni mradi ambao Mheshimiwa Rais amethubutu kwa asilimia kubwa kuhakikisha wananchi wote ambao watapitiwa na mradi huu waweze kunufaika. Mradi wetu uko asilimia 94. Kwa hiyo nyinyi mnaofikiwa na maungio hapa, ninawaelewa hamu ya kuona kwamba muweze kufaidi huduma kwa sababu tayari mradi unakwenda kukamilika.
Na vifaa ambavyo vilikwama pale bandarini, pampu pamoja na vifaa vingine tayari vipo kwenye mchakato wa kuletwa, na mradi sasa hivi huenda kufika Januari maji yataanza kutoka kwenye vituo vyetu vyote na vijiji vyote ambavyo mradi umepita. Kwa hiyo Mheshimiwa Getere, ninakuelewa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ninawaelewa. Waheshimiwa wananchi, ninawaeleweni sana vile ambavyo hata ndoa zenu kidogo hamzifaidi vizuri, kwa sababu wake zenu wamekuwa wakitoka usiku usiku na wakienda wanakaa muda mrefu, na kuna mawili, huenda wanachelewa kweli kwenye bomba au kuna mambo mengine umezidiwa hesabu. Lakini Dr. Samia amesema hayo yote anakwenda kuyakomesha, anakwenda kuleta ustawi wa jamii, kila mmoja atakaa na familia yake, kwa sababu maji yatapatikana karibu. Na sisi kama Wizara ya Maji tunavyoongozwa na Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso, tumesema hatutakuwa kikwazo. Lazima kila mradi unapopita, lazima wale wananchi wote waweze kunufaika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale shuleni tunapeleka maji. Sisi kama wizara, moja ya vipaumbele vyetu ni kuhakikisha shuleni, mahospitalini tunapeleka maji safi na salama. Haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, lakini tuna mwenyekiti wa UWT Taifa Mama Mary Chatanda. Hicho ndo kilio chake cha watoto wa kike pamoja na wanafunzi wote, shule zipate maji safi na salama. Kwa hiyo shuleni wataleta hawa, sio huyu mkandarasi. Wana tayari wana mipira, watasogeza maji pale shuleni, na shule zote mbili ya msingi na sekondari itapata maji. Na maji tunavyoyasafirisha ule mpira kwenda kule, ina maana wakazi wa pembezoni nao watawekewa vichotea maji. Ambaye yuko tayari kuvuta maji nyumbani kwake, huyo tunampenda zaidi, kwa sababu anataka ustawi wa familia yake, si ndio jamani? Dr. Samia oye!